Watanzania, nataka mtazame hizi video mbili za matukio yaliyotokea ndani ya nchi ya Tanzania katika sehemu mbili tofauti. Utajifunza kitu kwamba tunahitaji katiba ambayo sisi Watanzania tutaimiliki nchi yetu na tutaandika taratibu za maisha ambazo zitakuwa ni kwa faida ya Watanzania. Sio tuishi kwa taratibu ambazo wanaofaidika sijui wako Vatikani, sijui wako Ujerumani, sijui wako wapi. Tunahitaji tuandike mfumo wa maisha ambao Watanzania wataifurahia nchi yao waliopewa na Mungu. Hii nchi Watanzania walipewa na Mungu. Kwa nini hukuzaliwa Kenya? Kwa nini hukuzaliwa Rwanda? Kwa nini hukuzaliwa Marekani? Kwa nini hukuzaliwa China? Hebu tazama kwanza haya matukio mawili, alafu ndio niongee.
Kwa kuanzia na pledge milioni 500.
Hey, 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 hey. Ni mara yangu ya kwanza kuwa mchungaji, mtu mmoja akatoa sadaka ya namna hii. Hii ni mara yangu.
Mimi na familia yangu tutatoa milioni 100.
Makofi mengi ya shangwe, haleluya.
Lakini namwambia ndugu yangu Macha, nataka tukae kama kamati ili jambo linalofanyika hapa tulifanye kwa ukubwa zaidi.
Basi imeisha hiyo. Hiyo imeeleweka.
Tulifanye kwa ukubwa zaidi.
Sisi na baraza la wazee tutatoa shilingi milioni 100.
Makofi mengi.
Mimi na familia yangu, mke wangu na watoto, tunajiunganisha na sisi kwenye baraka hii kubwa. Tutaweza kutoa shilingi milioni 10. Na mimi pia nimemsindikiza, ni mdogo wake, naomba nimuunge pia mkono kwa sadaka hii yote, tena na yeye nitaunga milioni 10. Kwa hiyo jumla itakuwa milioni 20.
Milioni 20. Hayo makofi hatoshi.
Tutachangia milioni 5.
Makofi mengi ya shangwe. Mungu akubariki sana.
Mimi na familia yangu nitatoa milioni 20.
Milioni 20. Makofi yanayoeleweka. Baba.
Kwa majina mimi naitwa Lingaya John Kimombo, natokea Arusha, baba mchungaji.
Wow.
Ndio. Ninaahidi na familia yangu, niko na mke wangu hapa. Naahidi kutoa milioni 5.
Milioni nisikia hayo makofi hatoshi.
Mimi kwa majina naitwa James Mboe, niunge kazi njema kwa shilingi milioni 5.
Milioni 5.
Nitahakikisha nitachangia jengo hili shilingi milioni 5.
Milioni 5.
Naahidi milioni 5.
Milioni 5.
Hiyo baba paroko naongeza tena milioni 5.
Milioni 5 nyingine zinakuwa 10. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa Dr. Mathayo David Mathayo kapleji milioni 40.
Hey! Vigelegele vya shangwe, piga makofi mengi. Haleluya. Makofi. Sasa hapo ndipo mtakapo. Makofi na vigelegele vya shangwe. Mungu akubariki sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Tulijifunza kutoa sadaka toka tukiwa wadogo.
Oh, yes.
Lakini naomba watu wa Kijitonyama mwige mfano kutoka kwetu. Mafanikio yetu na furaha yetu ni kwa sababu ya sadaka.
Kusema ukweli, hii haikubariki. Yaani hata kama angekuwa ni yeye mwenyewe katokea akafika hapa akakuta watoto wako wanafanya haya hivi, kesho naenda kuzungumza nini? Kwamba Mama Samia anaupiga mwingi. Lakini hili ni watu wachache tu wanaoamua kutengeneza mazingira ya kwamba bajeti haitoshi. Mimi naomba niseme si kwamba bajeti haitoshi, ndugu zangu. Tunafikia hatua mtoto kama anaanza kusoma na kuandika, anaanza kuandika kwa majina na kuweka chini. Kwanza yeye mwenyewe tayari
Naomba
mtoto baba yake na mama yake walikuwa wanajitahidi kumfulia nguo vizuri, lakini anapofika shuleni, mahala ambapo ndiye angejifunza usafi, anachukua kwanza majivu, anatengeneza mahala pa kuandikia.
Hayo majivu wanatoka nayo makwao.
Kila siku ni zoezi, maana ndio ubao wenyewe huu. Lakini wanafanya vizuri, bado ni darasa la kwanza, lakini wanafanya vizuri.
Haya, labda tukuombe sasa mkurugenzi, wewe na kuahidi basi kwamba kwa hali hii wewe unafikiri nini?
Wanajua, lakini kwamba hii kitu ipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nani, nachukua nafasi hii kusikitika hali hii sio hali ambayo tunapaswa kwenda nayo. Mimi naahidi kwamba nitalifikisha kwa mkurugenzi aliyenituma, lakini pia tutahakikisha kwamba tumelifanyia kazi ili angalau watoto wapate darasa na wale ambao hawana madawati angalau basi hata kama sio kutatua tatizo basi angalau tupunguze kwa kiasi kikubwa.
Wako 400 humu.
Hiyo ndio ahadi yangu.
Wamesema wako 400.
Mkurugenzi, tumeamua kuyasema hayo ili ujue.
Sawa
Sasa hivi mzazi yoyote ambaye anazuia mtoto wake kwenda shule anashtakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
sawa kabisa.
Lakini hebu angalia watoto ambao wazazi wao wameruhusu kuwaingiza shuleni, mateso wanayoyapata wakiwa shuleni.
Sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa nilizozipata hapo ni sahihi kabisa.
Manake hili ndio darasa hili. Mvua ikinyesha hakuna cha kuandika, manake wanarudi nyumbani.
Sawa kabisa.
Haya, tushukuru Mungu kwamba leo tumefika, jua liko linawaka. Mvua ingekuwa imeweza kunyesha leo, hivi vibao vyao si vingeandika nini?
Lakini Mheshimiwa, nimeambiwa kwamba kuna shule nyingine inajengwa huko. Kwa hiyo
Hao wote waliochangia mamilioni ya fedha kwa muda mfupi tu na kutengeneza sijui bilioni ngapi, wanaamini wanamtolea Yesu. Kumbuka ndugu zangu, mimi ni Mkristo kama nyie mliochangia mamilioni, na ni juzi tu kama miaka yani kabla world order haijavurugwa, tuseme kabla Ukraine hajaigusa, kabla Urusi hajaigusa Ukraine, nikaanza kujua siri za dunia. Na mimi nilikuwa na akili ya kipumbavu hivyo hivyo kwamba unavyotoa fedha nyingi kanisani unamtolea Yesu. Yaani utabarikiwa sana unavyotoa pesa kanisani kuliko kumsaidia ndugu yako ambaye unamuona kwa macho mawili. Sijui naeleweka ninachokiongea wa Tanzania. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na akili hiyo hiyo waliofanya haya mabwana. Sasa ujinga kama huu huwezi kuubloku kwa kelele zangu za mtandaoni. Hapana. Tunahitaji katiba ambayo itazima upumbavu kama huu. Hiyo katiba ni serikali kuwa juu ya kila idara, kwa sababu dini ni idara za kibepari. Ukiwa na mfumo wa kuiendesha nchi kama China, dini inakuwa ndani ya wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Yaani dini na shule vinatakiwa vikae darasa moja, kwa sababu kazi ya dini na shule ni kuiprogramu akili ya mwanadamu katika kuishi huku duniani. Wewe unafikiri unachofundishwa kanisani ni nini? Usimwibie mwenzako, uwe mpole, upendo, si ndio hiyo? Ukienda shuleni ulime, uvune nini? Yaani mafundisho ya kanisani na shuleni yana tofauti gani? Yaani leo hii ningekuwa na nchi yangu, idara ya dini na idara ya shule zote zinakaa sehemu moja. Ndio maana tukiwa shuleni tulikuwa tunafundishwa dini. Sasa watu wanakaa hapa wanakusanya mabilioni na matrilioni ya kwenda sijui nchi gani katika jina la Yesu. Huyu Yesu gani ambaye sisi wa Tanzania tuumie, yeye apelekewe mapesa yote haya? Huyu ni Yesu gani atufundishi kwamba hiyo pesa mlioikusanya mjenge shule? I mean, ukiwa na common sense, huu ni ujinga. Na huu ujinga unatekelezeka kwa sababu nchi inaendeshwa kibepari. Kwa sababu kwenye ubepari riziki ni ya kugombea. Kwa ukiwa na kamba zako, ukiwa loga watu, ukiwa sachi, yani hii ina tofauti gani na betting? Kwa sababu betting si mtu anatoa hela ndogo anapata nyingi. Haya makanisa haya yaliyo ndani ya Afrika hayana tofauti na nyumba za kubeti. Alafu haya pia yanakemea betting kwamba betting ni mbaya. Na wao wana tofauti gani na betting hawa? Wangekuwa wana akili, haya mabilioni na matrilioni wanayovuna wangejenga shule. Sizungumzii hizi shule za Kikatoliki hizi ambazo zinajiendesha kibepari. Yaani tunahitaji muswada wa nchi ambao Katoliki, Luterani, sijui hao wakina Mwacha, sijui Mwamposa, wote wanakaa chumba kimoja wanamtumikia Tanzania. Hawa wote wanavuna kwa Watanzania. Au hao wana akili sana hawa jamaa. Mimi nashindwa kuelewa yani. Matrilioni, mabilioni, alafu kuna watoto wanaandika chini, hawana darasa. Alafu these people are partying. Okay, mtu anaweza akaniambia bana, hawa hawajui kama kuna sehemu ambayo kuna wanafunzi au kuna wanafunzi ambao hawana madarasa au vipi, yani sijui nisemeje. Ndio maana nakuja na ule mpango kazi wangu nawaambia hii issue ya central government kumiliki kila kitu Halafu itekeleze kila kitu. Kitu hicho hakiwezekani. Tuwe interconnected. Haya matrilioni, mabilioni mangapi yanayokusanywa huko makanisani yawe yani yanakuwa ni pesa ya serikali. Tunahitaji huo mswada. We need that constitution. Dunia iko digitalized sasa hivi. Tunaweza tukajua kabisa makanisa yote Tanzania imekusanywa fedha kiasi fulani, iwe kwa Mwamposa, sijui kwa Mwacha, sijui Luterani, sijui nani. Hebu tengeneza hicho kichwani mwako kwamba kila mwisho wa wiki nchi kama nchi tunajua idara ya dini imekusanya shilingi ngapi. Ndugu zangu, unaona umaskini ule pale Marekani? Yaani Marekani ina pesa kuliko China, lakini Marekani ina umaskini kuliko China. Sijui umenielewa? Yaani umenielewa bana. Yaani kuna mtu ana 100,000 lakini ana matatizo kuliko mtu mwenye 1,000 mfukoni. Kwa nini? Riski ya kugombea hatutaki. Katiba mpya, all churches must be wired to one of the Tanzanian department. Pesa zao wanazozikusanya serikali kuu inajua ni kiasi ngapi. Idara ya dini inakusanya pesa za laana. Ndio tunakuja kukutaga hawa maaskofu wanakuwa na dharau. Unakumbuka kipindi cha Magufuli, Kakobe kuna sentensi alisema quick fast TRA wakamvamia. Shida ni kwamba nchi yetu inajiendesha kibepari. Muda sio mrefu wa Tanzania tunakwenda kwenye katiba mpya. Idara ya dini inabidi ibe injected kwenye wizara ya mambo ya ndani. Yaani dini na shule wote wanaka, yaani wizara ya elimu ndani yake na dini ingie. Kama mimi ni stupid uniambie stupid wangu uko wapi? Kama hujajazwa ama tangopori ya Uingereza na Marekani, kuja kuniambia mimi nakosea. Hatuhitaji mfumo wa maisha wa kugombea riziki. Huu ni uporaji. Makanisa haya, idara ya dini haina tofauti na nyumba za kubeti. Wao wanawaibia watu kama nyumba za kubeti. There is no difference. Watanzania, tuanze kukumbushana vitu muhimu vya kurekebisha kwenye katiba yetu mpya. Mimi wazo langu ni hili: mfumo wote wa dini uingizwe kwenye Wizara ya Elimu na Utamaduni, na fedha zote zinazokusanywa huko makanisani, kwenye idara zote za dini, sijui dini ziko ngapi Tanzania, I don't know. Muslim, Christian, Buddha, wherever, as long as you are registered in Tanzania, you must be in Ministry of Education and Culture, kwa sababu dini ni culture na culture iko ndani ya elimu. Kwa hiyo fund, pesa yote inayokusanywa kwenye hizo idara zote, wote serikali inazimonita, ili serikali ijue namna ya kuzitumia hizi fedha kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi. Halafu kesho inakuja taasisi ya kidini eti imetoka sijui Ulaya sijui wapi inatoa msaada. What a manipulation! Yaani mnatuona sisi tuna akili gani ndugu zanguni? Yaani hawa watu wanatuchukulia sisi tuko wajinga kiasi gani? Kumbuka hawa mabilioni matrilioni hawa wajinga wamevuna Tanzania. Yaani wanavuna Tanzania hawa watu. Kwa wana akili sana hao. Huyu aliyetoa milioni 500 sijui milioni 100 ngapi. Kwa hiyo ana akili sana kuliko Tanzania wengine. Wa Tanzania, katiba mpya haiko mbali. Idara ya dini inatakiwa iingie kwenye kitengo cha utamaduni. Moja ya sababu kubwa ya Warusi kuendelea kuipiga Ukraine, Warusi wanataka dini yao iwe dini rasmi ndani ya Ukraine. Wewe unajua kwa nini? Kwa sababu dini ya Urusi ni kitengo cha serikali katika kuiendesha nchi yao. Na hii siri walinipa Wamarekani. Wamarekani walisema umoja na mshikamano wa nchi ya Urusi pia ni dini yao ya Orthodox. Nenda China, hakuna cha sijui Ukristo, Uislamu, sijui nini. Yuko baba anaitwa CCP anayeshughulikia riziki za wa China, kila mtu apate riziki. Sijui huyo Yesu wa Marekani ni Yesu aina gani? Marekani iwe ni nchi hatari hivyo duniani kuishi. Wa China hawana Yesu lakini wana amani kuliko. Kuna video moja nitawatengenezea ya Marekani mmoja anasema Marekani kuna polisi wengi na wanajeshi wengi lakini hakuna amani. Huyo ni Marekani anasema hayo maneno. China hakuna cha mwanajeshi, hakuna cha polisi lakini kuna amani. Huyo ni Marekani anayeshangaa. Kwa nini? Jibu ni moja. Kwa sababu utamaduni wa Wachina Umeanza kuinject watoto kwamba riziki ni ya kugawana kwa upendo na amani. Hakunaga Yesu wa kupora watu kwa staili hii nyie. Huyu Yesu gani huyu anatupora Watanzania? Watanzania, idara ya elimu na utamaduni inatakiwa iongezewe kitengo cha dini. Na hichi kitengo cha dini, sadaka zote ambazo zinakusanywaga nchi nzima, kama ni kila wiki, kila siku tatu, siku, yani pesa yote, likitokea kongamano lolote ambalo kutakuwa na ishu ya kukusanya sadaka, hiyo pesa lazima serikali ijue ni shilingi ngapi. I mean, hebu tengeneza hii picha, kama wewe ni mjinga uniambie. Pesa zote za madini, dini zote, yani dini zote zitakuwa zinakusanya sijui mwisho wa wiki, sijui mwisho wa baada ya siku mbili, siku tatu. Kila dini na siku yake ya kukusanyika. Watu wakikusanyika, pesa zote zinaenda sehemu moja, pesa za Wakristo, Waislamu, whatever. Hawa viongozi wa dini wanakuwa wanalipwa mshahara kama kawaida. Yes, wanakuwa wanalipwa mshahara, wanapewa magari, kila kitu. Ikitokea kama ni nyumba ya ibada kujengwa, hela inachotwa pale pale kwenye mfuko wa dini, inaenda inajenga haya makanisa, sijui masinagogi, sijui ma you know, unajua. Huu ndio uhuru uliopitiliza ambao huwezi kukuta China. Kizuri lazima tukiige bana. Hey, we don't need, hatumhitaji huyu Yesu akutupora na kupeleka sijui pesa wapi. Sadaka zote zinazokusanywa kwenye idara zote za dini ni muda sasa ziwe zinakwenda, zinakuwa na mfuko serikalini, na atakayekuwa anasimamia hizo sadaka, kwa sababu zitakuwa ni hela nyingi, ni hao hao viongozi wa dini wanajichagua wenyewe. Tengeneza picha, idara ya dini ina mfuko wake wa kukusanya masadaka yote Tanzania nzima, kwa sababu ni matrilioni, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo huu mfuko unakuwa unasimamiwa na Kardinali Pengo pale, Sheikh sijui nani na nani nani, au hatuhitaji kufuata akina Vatican au sijui akina nani bana wewe. This is disgusting bana. Sehemu fulani kama inahitaji msikiti wanachota hela wanaenda kujenga msikiti. Sehemu fulani kama inahitaji sijui kanisa sijui nini. Hii nchi isingekuwa salama. Tungekuwa tunaombaomba sijui. Mpaka nasikia hasira ndugu zanguni. Umaskini ni mfumo umeandikwa na watu wanaojifanya wana akili kuliko wengine. Dini ni mfumo wa kupora wengine kama nyumba za kubeti. Niamini, fanya uchunguzi uje unipinge. Elimika, usiwe msomi.